Sio roho. Amen. Example, nikisema labda simama kwenye maombi, kama mtu yupo kwenye mwili ataanza kunijaji, yani huyu mchungaji msumbufu, yani yeye ni maombi tu, ni kuombaomba tu, yani ni kuambia omba tu, hachoki. Sio yeye, isipokuwa kinachosema ni nini? Ni mwili. Maana unakataa kwenda, unataka umpeleke kwenye mauti. Na ikataa mauti kwako kwa jina la Yesu. Nasema na ikataa mauti kwako kwa jina la Yesu. Hata kama amekutamkia, na ikataa, na ifuta kwa jina la Yesu. Haleluya. Wanaoenda katika roho wana uzima na amani. Hata kama una pesa unaiona amani ya Mungu. Hata kama hujajenga unaona amani ya Mungu na furaha. Hata kama kwenye ndoa yako kuna changamoto inapita dhuluba, lakini ukiongozwa na Roho, ukisema Mungu shuka hapa, Mungu anashuka.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Sema nakataa kuongozwa na mwili. Sema mimi sio mtumwa wa mwili. Ewe mwili, sikia neno hili. Acha kunitesa, acha kuniongoza. Nataka nikuongoze, maana Mungu ni roho na mimi ni roho, kwa jina la Yesu. Oh, Biblia inasema basi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Leo watoto wa Mungu wako wapi? Wako wapi leo watoto wa Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Ili tuweze kuitwa watoto lazima tuongozwe na Roho. Na tukiongozwa na Roho kuna uzima na amani. Haleluya. Nataka niwaambie kanisa hili, vyote viko chini ya jua vinapita, havitakuwa vya kwetu tena. Jitahidi kutafuta nafasi ya Roho Mtakatifu. Nasema jitahidi kuongozwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu ni sehemu, atakuponya na vitu vingi, atakupigania na mambo mengi. Somebody fire. Sema nakataa kuongozwa na kamwili haka. We kamwili sikia, niachie. Haleluya. Sikiliza bwana nikwambie. Mwanadamu yeyote anapokuwa anaishi, ukitaka kuangalia kwamba kuishi kwako ni kwa muda mfupi, ingia kwenye mawazo. Ukiwa na mawazo ukaanza kuwaza, cha kwanza mwilini mwako maji yanakatika. Yakikatika maji mwilini mwako unakosa nguvu. Ukikosa nguvu, kinachobaki pale inabaki ni roho. Ikibaki roho, damu inakisimama, roho inakatika. Roho ikikatika, nafsi, baadaye tunakuita wewe ni marehemu. Kwa nini? Mawazo yamekuwa mengi sana, yananyonya kwa kasi, kwa spidi ambayo sio kawaida. Ili uweze kuishi lazima uruhusu nafasi ya Mungu iwepo ndani yako. Kuna wakati unapopitia haya mawazo, ukimwambia Mungu niondolee haya mawazo, Mungu anakuondolea kwa sababu unaongozwa na nini? Na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wengi tumekufa na tumeondoka mapema kabla ya wakati Mungu hajaruhusu tufe. Kwa nini? Tuliongozwa na mwili. Nataka asubuhi leo au tarehe leo tukatae mwili usiwe ni sehemu ya kututesa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninachoongea hapa, wengi au tuko hapa tunaweza tukaketi, lakini kinachomata mwili unavutana na roho. Mwili unavutana nini? Na roho. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mwili wako usivutane na roho. Sema Bwana Yesu, kwenye ibada hii nakataa kuvutwa na mwili. Nakataa kuvutwa na mwili. Nimeshajifunza kwenye mwili kuna mauti. Kwenye mwili kuna mauti. Kwenye roho kuna uzima na amani. Nachagua uzima na amani. Nachagua uzima na amani viwepo ndani yangu kwa jina la Yesu. Sema kila mauti walioiumba mbele